Anafuata Mungu ya watu wote. Kesho wakisema yule Mungu hafai, unatafuta Mungu mwingine. Kesho akwambia kule huyo Mungu kwake inachelewa, unatafuta Mungu mwingine. Lakini wao wamjua Mungu wao watakuwa hodari na watatenda makuu. Shadrach, Meshach na Abednego wanasema, mfalme, tunakuheshimu, lakini juu yako kuna mmoja anaitwa mfalme wa wafalme. Tunamtii kuliko wewe, tunamwogopa kuliko wewe, tuko tayari ututupe kwenye tanuru ya moto. Nataka nikwambie, kama unamjua Mungu wako, usiogope tanuru ya moto, usiogope tanuru ya moto, usiogope tanuru ya moto. Akamwambia tuko tayari. Acha nikwambie, ukimjua Mungu wako kuna raha. Angalia watu wanaenda utupa kwenye moto, lakini wanacheka, wana furaha, wana amani. Wakapiga magoti, wanaabudu Mungu wa Israeli. Akamwambia, he, hamjasikia? Wakawafunga, wakawasha moto mara saba. Wewe wakati mwingine utazuia walipokuwekea sheria, alafu akikuwashia moto mara saba unasema na surrender tu, Mungu atanisamehe kesho. Lakini wao wanasema mfalme, tuko tayari. Lakini angalia kitu ambacho moto ulifanya kwa ajili yao, na ninamtamkia na mtu mmoja aliyemjua Mungu wake fanyike vile vile. Kitu namba moja, walipowakamata kuwatupa kwenye moto, wale waliokuwa wanawatupa kwenye moto na wakaungua wakafa. Ninatamka kwa jina la Yesu, ukiwa na agano na Bwana, atakaye kutupa kwenye moto atakufa kabla yako, atakufa kabla yako. Nasema atakufa kabla yako. Naongea na mtu mahali hapa, nisikilize kwa makini, kwa sababu kwa maneno haya ndio nitafanya agano na wewe. Wanaojua Mungu wao, ukimtupa kwenye moto anacheka. Ukituma Biblia inasema Mungu aliyeketi kwenye kiti cha enzi, wakati adui anainuka juu yake, aliyekaa kwenye kiti anafanyaje? Anacheka. Kwa nini anacheka? Kwa sababu anajua ana asili ya kushindwa. Mungu tuliyemfuata ana asili ya kushindwa. Nasema ana asili ya kushindwa. Sema tena amen. Kitu cha kwanza, moto ikawaunguza wale watu. Kitu cha pili, moto ikasaidia kitu kimoja tu, vifungo vikakatika. Mfalme alipokuja asubuhi anasema, mbona nilipotupa watu walikuwa wamefungwa fungwa? Mbona watu naona wako ndani ya moto wanaimba, wanashangilia, hawana vifungo? Nataka pia nikwambie, moto ambaye wamekuingiza kwenye moto wakakufukuza kazini, lakini hiyo moto itakufungulia mipaka. Watakukuta kwenye kampuni yako mwenyewe, alafu umejiajiri na wengine. Moto ambaye wamekutupa, ulikuwa unatembea kwa miguu, alafu wakakunyang'anya gari yao, lakini watakukuta na magari yako, kwa sababu moto yao itasaidia vifungo kukatika, itasaidia vifungo kukatika. Ninatamka leo, kila moto wa maisha yako isaidie vifungo vyako leo, ikatike kwa jina la Yesu, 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 ikatike kwa jina la Yesu. Moto wa Yusufu ikamsaidia kufika kwa Potifa. Hajawahi kuwaza kuingia kwenye nyumba ya mkuu wa mjeshi, lakini baada ya kuingia kwenye moto anajikuta kwenye nyumba ya mkuu wa jeshi. Akienda kununua mkate barabarani, wanasema yule anafanya kazi kwa mkuu wa jeshi. Akienda mahali wanasema tunaomba tusaidie hata barua yetu ya ombi la kazi, mpelekee mkuu wa jeshi. Alipoingia tena kwenye moto lingine, vifungo vingine vikakatika tena, akajikuta yuko ikulu, anaanza kucheza ikulu, anaanza kuruka ikulu. Ninaitamka kwa maisha yako, kila moto unaopitia wewe, kila moto unaopitia wewe, watakukuta ya kwamba vifungo vimekatika. Kama ni wewe sema hivi. Kitu cha tatu ambaye moto ulifanya, Nisema leo ninapohubiri kuna nguvu za Bwana zitatembea. Kitu cha tatu ambaye moto ulifanya, wakakuta kuna mtu wanne akaja kwenye moto. Unajua tofauti ya Mungu na waganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji lazima akupe mtihani ambaye utashindwa. Atakwambia kwa maisha yako yote usile chakula iliyopikwa na mwanamke. Sasa utakula chakula iliyopikwa na nani? Kwa maisha yako usinowe na mvua. Sasa mvua Kupata barabarani utafanyaje? Atakwambia ukitoka kuanzia Kia mpaka Arusha mjini usipande gari, alafu nenda kushoto kushoto, alafu usimsalimie mtu yeyote. Anajua kuanzia Kia mpaka kufika Arusha mjini hawezi kukosa mtu unayemfahamu, lazima utamsalimia. Alafu kirudi kwake anakwambia uliharibu mashati ndio maana amekupata. Uliharibu mashati ndio maana amekupata. Lakini tofauti na Mungu wetu, Mungu wetu anasema hivi, nitakuwa pamoja na wewe hata taabuni, hata taabuni, hata kwenye taabu nitakuwa pamoja na wewe, sitakuacha wala sitakutupa. Mganga wa kienyeji atasema sina cha kufanya tena, ulivuruga mashati, lakini yeye anakuambia hata kwenye tabu yako sitakuacha wala sitakutupa, nitakuwa pamoja na wewe hata taabuni. Ndio maana mfalme akaja asubuhi akaangalia, akasema naona kitu cha kushangaza, nilitupa watu watatu, lakini naona kuna watu wanne, lakini yule wanne afanani na Mmeru, afanani na Mwarusha, afanani na Mchaga. Yule wanne ana sura kama mwana wa Mungu, ana sura kama mwana wa Mungu, ana sura kama mwana wa Mungu. Ninatamka leo, ukifanya agano na Bwana, hata kwenye tabu atakuwa na wewe. Watu wote wanaweza kukuacha, watu wote wanaweza kukutupa, lakini yeye atakuwa na wewe. Nasema yeye atakuwa na wewe. Nasema yeye atakuwa na wewe, atakuwa na wewe hata kama ukoo wako watakutupa. Nataka nikwambie, kutupwa na watu wote haimaanishi kwamba Mungu amekutupa. Hata Yesu alitupwa na watu wote, akabaki peke yake msalabani, lakini Mungu bado alikuwa naye. Ndio maana Biblia inasema Mungu akiwepo upande wetu, ni nani anaweza kuwa juu wetu? Unachohitaji wewe ni Mungu kuwa upande wako, ni Mungu kuwa upande wako. Nguvu ya agano. Nguvu ya agano. Ishi na Mungu kwa agano. Bwana asifiwe. Namba 4, kilichotokea pale katika ule moto, mfalme, unajua kwanza mfalme alipokuja alikuja na huzuni. Sema huzuni. Kuna watu wana huzuni ya uongo na unafiki. Yeye amemtupa kwenye moto, alafu asiku anakuja tena kwa huzuni, anawaita kwa huzuni huzuni. Shani yake ili ashuhudie vizuri kama umekufa kweli kweli au upo. Tumeishi na watu ambao wana huzuni ya unafiki na wanatuzunguka. Anakupiga, anakutendea yote, anakutendea kila aina mabaya, alafu anakuja kushuhudia, pole tu, bado upo. Leo wataogopa Mungu wako, wataogopa Mungu wako. Mfalme akaja na huzuni, yeye ndo alitoa sheria, yeye ndo alisema wakamateni, yeye ndo alisema watupeni kwenye moto. Sasa ulinitupa kwenye moto ili niishi au nife? Alafu umelala usiku kucha, alafu unakuja asubuhi ndo unakuja kuniulizia moto wote ambao umewasha mara saba ukajua kwamba itanimaliza. Anakuja asubuhi ndo anaangalia kwa huzuni, Shadraka, Meshaki, Abednego, nimekuja nihakikishe mmekufa kweli kweli au mpo? Bwana kwezi, nimekuja nihakikishe kama mmekufa kweli kweli au mpo. Wakiwa kwenye moto wakapiga kelele, wakamwambia mfalme, endelea kuishi milele uone mtukufu ya Mungu wetu, endelea kuishi milele uone maajabu ya Mungu wetu, endelea kuishi. Ndio maana mimi nawaambiaga watu, usiombe sana sana kwamba adui yako afe mapema. Hapana, subiri kwanza adui yako aone utukufu wako. Akiona utukufu wako atazimia mwenyewe. Biblia inasema ya kwamba wakati baba yake na Yakobo ya Yusufu, wakati Yakobo alipoona magari, alipoona vitu ambavyo Yusufu alituma, Biblia inasema akazimia. Sema akazimia. Kuna wakati mwingine subiri adui yako akiona unashuka kwenye prado yako, Amemwacha duniani bado anatafuta mtu, lakini Biblia inasema ndani Shadraka, Meshaki na Abednego wakasema, e mfalme huishi milele. Huyo Mungu tunayemtumikia, lazima ukitaka kuongea tanguliza Mungu wako, watu wajue ya kwamba sio uganga, sio uchawi, sio Freemason, sio mizimu, bali yupo Mungu wa kweli, bali yupo Mungu wa kweli. Akasema huyo Mungu tunayemtumikia, yeye mwenyewe kwanza sifa yake anaitwa moto ulaao, maana yake yeye jina lake ni moto. Akatuma malaika wake ambaye ndo anatawala moto, akashuka kwenye moto, moto ikawa kama feni kwa ajili yetu. Usiku tumelala vizuri tu, moto ilikuwa kama upepo mzuri kwetu, moto ilikuwa kama feni kwa ajili yetu. Ametuma moto ili akatuma malaika ili aje kutuokoa. Mfalme akatama atapata aibu, sema watapata aibu. Adui yako atapata aibu kwa jina la Yesu. Nasema watapata tabu kwa jina la Yesu, watapata aibu kwa jina la Yesu, watazimia kwa jina la Yesu. Ndipo mfalme akasema, kuanzia leo ndani ya mji wangu nisisikie tena miungu ya ajabu ajabu. Kuanzia leo Mungu peke yake atakayeabudiwa hapa ni Mungu wa Shadraki, Mungu wa Meshaki na Mungu wa Abednego. Unataka ukoo wako waabudu Mungu wako, kitu gani umefanya ili ukoo wako waabudu Mungu wako? Unataka familia yako waabudu Mungu wako, kitu gani umesimamisha ili waabudu Mungu wako? Lakini Shadraki, Meshaki na Abednego walikuwa tayari kupitia moto ili watu watambue ya kwamba yupo Mungu. Mfalme akasema kuanzia leo yupo Mungu peke yake, Mungu wa Shadraki, Mungu wa Meshaki na Mungu wa Abednego. Wakitembea kwa mjini, watu wote wanasema wale ndio wadogo zake na Mungu, wale ndio wadogo wake na Mungu, wale ndio wadogo wake na Mungu. Maana wanapotembea, ukiangalia Shadraki unasema unaona hiyo Mungu tunayemwabudu yule mtoto wake yuko pale anapita, anaitwa Shadraki, anaitwa Meshaki, anaitwa Abednego. Na mimi kuanzia leo, kwa familia yako, kwa ukoo wako, ukipita popote waseme wewe ndio mdogo wake na Mungu, wewe ndio mtoto wake wa kwanza, ya kwamba familia nzima wajue Mungu wako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Na bariki sadaka yako kwa jina la Yesu. Wajue Mungu wako. Nasema wajue Mungu wako. Nasema wajue Mungu wako. Nasema wajue Mungu wako. Usiwe kama Yohana. Yohana akaona Yesu, akaambia watu wakumjua Yesu. Akaambia watu, naona yule anayekuja ni mwana wa Mungu anayeondoa dhambi za ulimwengu. Baada ya miaka Yohana akapita kwenye matatizo, akawekwa ndani. Watu ambao hawakumjua Yesu, yeye ndiye aliwatanguliza. Anaambia nendeni mkamuulize, ilikuwa yeye au nilikosea? Ilikuwa yeye au ilikuwa pacha yake ndio nilitambulisha? Nendeni mkamuulize, nilijua nikipata shida atanitembelea. Niko gerezani, atakuja ajaje? Nendeni mkamuulize ni yeye kweli au ni mwingine? Yesu akaambia hata nikijibu kwa maneno haisaidii. Yesu akaleta vipofu akawapona. Yesu akaleta viwete akawapona. Yesu akaleta wafu akawafufua. Alafu mwisho akasema nendeni mkamwambie mlichoona wenyewe kwa macho yenu na mlichosikia. Acha Mungu wako ajidhihirishe wiki hii. Sijakusikia. Acha Mungu wako ajidhihirishe wiki hii. Acha Mungu wako ajidhihirishe wiki hii. Acha Mungu wako ajidhihirishe wiki hii. Acha Mungu wako aonekane wiki hii. Wale waliokucheka kwamba kila siku ibadani, kila siku ibadani, acha Mungu wako ajidhihirishe wiki hii. Aonekane wiki hii. Ajidhihirishe wiki hii kwa jina la Mungu wa agano. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Mungu wa agano akiingia kwenye maisha yako hauogopi tena. Unajua ninaye Bwana, ninaye Bwana, ninaye Bwana, Ninaye Bwana, ninaye Bwana. Wakati niko form 1, rafiki mmoja aliingia kwenye dini fulani, si tunaita dini ya mazinga humo, mazinga humo. Sasa akafundishwa jambo fulani, akifanya round fulani hivi, akifanya sijui nyota ndani, akiingia akipiga maombi fulani unapotea. Sasa siku ile akaja akaambia, nini mambo ya kuhubiri tu, mimi na uwezo wa kukupoteza. Kaambia unaweza? Kaambia sawa. Lakini kuna watu wengine wazito kuliko. Akafanya nini yake? Kaambia ingia. Akasema pale, akashika mkono, akapiga maombi yake, tuko pale pale. Kwamba akapiga tena maombi yake, tuko pale pale. Akapiga tena, mwisho akasema wewe ni mgumu sana. Bwana kwezi, wewe ni mgumu sana. Mtu anayejua Mungu wako hauogopi. Hauogopi. Kwa sababu unajua Mungu wako. Hata vitu vyao unakanyaga kabla ya maombi, unajua aliye ndani yako ni mkubwa. Hauwezi kuogopa. Mara yangu ya kwanza kwenda Sumbawanga, familia moja waliniita niende kuwaombea. Nilipoenda nikafanya kazi. Sasa nilipokuwa nafanya kazi, Mungu alionekana kwenye familia. Nikasikia habari fulani, kuna nyumba fulani, hiyo nyumba imefungwa. Kuna wachungaji mpaka walienda kuomba pale, walikimbizwa usiku wa manane kwa vitu waliona pale. Sasa hiyo nyumba hakuna mtu anayeishi pale, nyumba kubwa ina vyumba ina nini, hakuna anayeishi. Mimi nikisikia vitu hivi ndio inanipaka hasira, nikasema lazima Mungu wangu aonekane. Saa 3 ya usiku nikachukua bodaboda, nilikuwa pale mjini, nilifikiwa kwenye hoteli fulani ya hostel fulani ya Katoliki. Nikachukua bodaboda, nikawapigia simu, nikaambia mnipeleke. Nitaenda. Kaenda na wote wamesimama nje wanaogopa. Kaingia ndani, nikachukua mafuta ulipo wewe, nikaiombea. Nikaanza kuzunguka chumba, kila chumba, kila sebule, kila mahali, ninaomba. Wako nje wananitazama, bado yupo, wanasikia sauti. Naendelea kuomba, nazunguka, ninaomba, ninaomba. Nikamaliza kuomba, kuna chochote. Nikaona yule baba mwenye nyumba alikuwa na ndevu hapa mpaka mwisho kama Abraham. Akapiga magoti, akaambia nataka nimpokee Yesu leo. Maana akashangaa hakuna chochote, ananiona niko mzima tu. Na nikaondoka siku nikalala mzima mzima na niko salama. Bwana apewe sifa. Kuna mwimbaji mmoja maarufu tu, sitataja jina lake, nilienda naye Tanga, nilipiga kazi mwaka ule Tanga na ule mwimbaji. Sasa wachawi ya ajabu waliinuka. Huja kuona kazi. Shetani wa ajabu sana. Niko jukwani na upili, mabinti watatu. Ukiangalia mabinti ni warembo kweli kweli. Wakavua nguo zote, wakapanda kwa jukwaa, wakanikamata kwa miguu mbele za watu. Umeharibu vitu, lazima tukue. Watu wakaja wakamate mbele za watu wote, wakaondoa nguo zote, wakanifunga kwa miguu. Nikaita moto, wakaanguka wote chini. Bwana kwesi, usiku ule niliporudi, yule mwimbaji akanipigia simu usiku, kaambia baba boss, niombe nisije nikakabwa usiku. Biblia inasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui, wala hakuna kitu, hakuna kitu kitakacho wazuru, hakuna, hakuna. Mambo kimaliza, nikarudi kwa amani, nikalala salama, nikaamka salama, ni mzima tu, hakuna chochote, niko salama. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nilihubiri sehemu nyingine Tanga inaitwa Kisosoma. Mungu akanipa unabii wa kijana mmoja. Hiyo kijana ni mdogo tu kama miaka 14.
Akaambia mama mchungaji akaambia baba, nakuomba ukitaka tufe mapema, mwambie kijana yule, kijana tunamjua ni mchawi mkubwa, lakini tusaidie, kwa sababu hata yeye mwenyewe anakujaga kwetu, atakachosema inatokea. Mchawi yuko kanisani, mchungaji anapokoka. Akija leo akisema leo kitu hivi itatokea, vile vile inatokea. Na tulipo leo alikuwepo, tulikuwa wewe, tulikuwa Severino alikuwepo hivi. Bwana positive alikuwepo Basanza. Mimi nilikuwa mhubiri wa tatu. Kila mhubiri ukimaliza kuhubiri anakuja usiku kukutembelea. Yuko hapo. Bwana positive. Unaota kabisa kama live. Yupo ameingia chumboni chumbani, anazunguka, anakuangalia, anakutazama, anakupa onyo, anaondoka. Bwana Yesu. Lakini niliposimama nilitumika yule kijana, Bwana akaniambia nikamsimamisha, akaja mbele hata kunifanya hivi nianguke. Bwana Yesu, uje kuona uchawi, hata kunifanya hivi nianguke. Nakwambia kwa jina la Yesu, akakaa hivi, nikamwombea tena kaomba, mapambano ya lai, akapigwa siku ile. Nikamwambia usipoacha uchawi utakufa. Tunaye Yesu mtenda miujiza. Tuna Yesu mtenda miujiza. Tuna Yesu mtenda miujiza. Tuna Yesu mtenda miujiza. Paulo anasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye ndani yako. Haleluya. Lazima ujue Mungu wako. Ukijua Mungu wako ndo anafanya agano na wewe. Haleluya. Ndio maana lazima ujue Mungu wako. Hatua ya pili, ili ujue kwamba uko kwenye agano, kuna kitu kinaitwa kazi ya agano. Hakuna agano na Mungu bila mission of the covenant. Kazi ya agano. Mungu amefanya agano na wewe kwa nini? Oh, Mungu amefanya agano na mimi ni nile tu ugali nilale. Mungu anapofanya agano na wewe ana sababu. Haleluya. Mungu alifanya agano na Musa ili akomboe Israeli. Mungu anapofanya agano na wewe lazima akupe kazi ya ile agano. Bwana Yesu, agano yoyote lazima kuna kazi ya agano. Mungu aliponiita akaniambia, PK, nimekuita ili ukomboe watu wangu. Bwana Yesu akanipa nguvu ya ukombozi. Mwaka 98 akanitokea tena, akaja kunithibitishia tena kwa wakati mwingine. Nilikuwa mchana kweupe nasoma Biblia, nikaona kundi ya watu, nikaona milango miwili, kubwa imeandikwa Jehanamu kwa Kifaransa, ndogo ikaandikwa mbingu. Watu wanakimbia, wengi wanaingia kwa mlango mkuu. Katika ile maono nikaona nimesimama, nimeweka hivi kuzuia watu, watu bado wanaingia. Akaambia nimekutuma ili kuzuia watu wasiingie. Akaambia nakupa nguvu ya ukombozi. Bwana Yesu, kila mahali naenda naona nguvu ya ukombozi inafanya kazi, haijalishi ni nchi gani. Nilikuwa nahubiri Namibia, binti moja akapandisha mapema, akaambia you PK, I will kill you. Nikamwambia unajua, basi nakupa dakika moja niue kabla nikushughulikie. I will kill you, I will kill you. Akapandisha mapepo, amekasirika. Wanamshika kabinti mwembamba, anapiga watu sita, wamemkamata wanaume, anawapiga na waangusha chini. Kabinti mwembamba. Kwa sababu kuna kitu Mungu alinipa inaitwa ukombozi. Kila mahali nakoenda kuna mpaka majini mengine mapepo wanasema kila mahali tunajificha tuonekane, umetuonaje? Kwa sababu Mungu alifanya agano naye ya ukombozi. Bwana Yesu, ndio maana ukija bonde la baraka kuna mission ya bonde la baraka. Ukija kwa Kakombe kuna mission ya pale.
Ndio maana bodi ya baraka haiwezi kuwa Anglikana wala haiwezi kuwa KKKT wala haiwezi kuwa kanisa lingine. Ina mission ambayo Mungu amewapa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kila mmoja ana mission aliyopewa na Bwana. Jina Bwana barikiwe. Mwingine pia anaweza kuitwa na Mungu. Mungu anambia mimi nimekuita tu ili unitengenezee kundi ya wanaoniabudu. Utakuta hii kanisa watu wanaabudu Mungu tu, na kuna watu wanahofu na Mungu, watu wanapata miujiza, vitu vinatendeka. Kuna mwingine Mungu amemwita ambaye mimi nitakutumia kuponya. Kuna mission amepewa na Bwana. Haleluya. Sasa huwezi kufanya madhabahu hii kwa kama madhabahu yote, kwa sababu kila madhabahu ina mission yake. Ndio maana akasema wengine kama, wengine kama, ili kwa kusudi ya kuwaleta wote wakiwa kamili. Maana kila mmoja na mission yake, ili mwishoni tufike. Tuko pamoja, tuko pamoja. Jua tunaotumia hii ni vitamini. Matunda tunaokula ni vitamini. Lotion tunaotumia ni vitamini. Lakini hatuwezi kudharau vitamini nyingine, sio tunataka moja tu. Na utakuta mtu mwingine anaanza kutoka nini kwenye mdomo kwa sababu hajatumia vitamini C, imemsababisha vitu vingi. Maana tunahitaji kila mmoja, huyu ameitwa kwa hii, ameitwa kwa hii. Sasa wote tunaleta kanisa iliyo kamili kwa Bwana. Kuna mtu apata vizuri? Kuna mtu apata vizuri? Watu wakielewa. Sasa leo kwa sababu watu hawaelewi, aliye na mission fulani anapiga aliye na mission nyingine. Aliye na mission fulani anapiga aliye na mission nyingine. Hata Petro kabla ya kuelewa alimpiga Paulo. Kwa sababu kazi ya Paulo alikuwa anaishi na wapagani, anakula na wapagani kwa kusudi kuwapata. Kazi ya Petro ilikuwa watakatifu tu, watakatifu tu, wala kabisa hata ndoa ya dhambi hawana. Siku moja Mungu akamtokea, akamwonyesha chakula, vitu vichafu vichafu, wanyama, akamwambia pika ule, akamwambia siwezi kula vitu vichafu. Alipoamka elewe, Mungu akamwambia kuna mtu namleta kwako, yule mtu ni mchafu lakini namleta kwako, ili Mungu tamfundishe kwamba kila mmoja ana kazi yake. Kuna watu wengine ili aache kwa Bwana lazima kuna mtu amvute. Sasa wewe ukienda, wewe usiokoke uende kwenda kwao, wewe ndio mvute aje kwa Yesu. Mimi naongea na mtu mahali hapa. Sasa kuna mission ya agano, kuna kazi ya agano. Agano yoyote Mungu anaweka mission, kazi ya agano. Haleluya. Sasa leo kuna watu wengi, nina agano na Bwana, nina agano na Bwana, ana mission ya agano. Hata akihubiri anahubiri tu, lakini ajui anapeleka watu wapi. Musa alikuwa na mission atoe watu Misri anapeleka Kanaani. Anajua wapi na wapeleka. Kuna wengine ajui anakokupeleka, unaenda tu, ajui anakokupeleka. Lakini kwa sababu Musa alijua, hata alipokutana na vikwazo alijua mission yangu haijafika bado. Akawaambia Wamisri mnaoona leo hamtaona tena kama milele. Bwana atawapigania, ninyi nyamazeni kimya. Mungu akaambia, kwa nini wananililia? Waambie waendelee mbele. Mission ya agano. Ukijua mission ya agano lako, unajua wapi unaelekea. Bwana apewe. Mungu akifanya agano na wewe, kuna mission ya agano. Anajua wapi anakupeleka. Mungu anaweza kufanya agano na wewe kwa ajili ya safari. Hata ukikutana na vikwazo, lakini kufika utafika tu. Mungu anaweza kukufanya na agano na wewe kwa ajili wewe mfanyabiashara mkubwa. Hata ukikutana na vikwazo, kufika utafika tu. Mungu anaweza kufanya agano na wewe ili utoke kwenye uchumba mpaka kwenye ndoa. Hata ukikutana vikwazo namna ile, lakini mwishoni ndoa yako itafungwa tu, kwa sababu kuna mission ya agano lako. Leo pia watu waingie kwenye mission ya agano kwa jina la Yesu. Namba 3, kuna mahali pa kuisha agano. Sema imani.
Amen.
Mahali pa kuisha agano. Sio kila agano unaishi kwa kila mahali. Yesu aliambia wanafunzi wake, msiondoke hapa hata mtakapopokea. Maana ahadi ya Roho Mtakatifu ibidi wabaki pale.
Kuna mtu apata vizuri? Maanake kuna mahali pa kuisha agano lako. Kanisa inaweza kuwa mahali, nchi inaweza kuwa mahali, mkoa inaweza kuwa mahali, nyumba inaweza kuwa mahali, aina ya ndoa inaweza pia kuwa mahali, kazi inaweza pia kuwa mahali. Usifanye kwa sababu watu wote wanafanya, fanya kwa sababu uko mahali pa agano lako. Haimaanishi kwamba ukiwa mahali pa agano hautakutana na vita, hautakutana na shida. Vita vitakuja tena makubwa, lakini ukiwa mahali pa agano, Mungu atakupigania. Kuna katika Biblia Hagar akatumwa na Sara, akamwambia mimi naona agano linachelewa, Abrahamu tumsaidie Mungu tu. Basi Abrahamu na Hagar wakapata mtoto. Baadaye Hagar, Sara akaanza kumpiga vita, Hagar akakimbia. Alipokimbia akafika mahali, Mungu akaambia Hagar, pale pale ulipokimbia rudi kule kule, kwa sababu kuna muujiza wako pale. Kuna mtu anaitwa Isaka. Isaka akaanza kufanya mashimo ya maji, vita vikaanza. Akataka kukimbia kwa sababu kila akifanya shimo ya maji wenyeji wanakuja wanamfanya vita, wanaichukua. Akifanya shimo ya maji wenyeji wanakuja wanamfanyia vita, anachukua. Akasema sasa nikimbie tu, kwa sababu nchi yenyewe nimekuja, nafanya biashara sifanikiwi, nafanya biashara sifanikiwi. Alipotaka kukimbia, Mungu akamwambia hapa hapa baki. Na sehemu mahali pale pale Mungu akaja kumpa kisima cha amani iliyoitwa Rehoboth, maisha yake yakafanikiwa. Mungu anaweza kukuleta hapa, anaweza kukutuma hapa, unaweza kukutana na dhoruba ya kila aina, lakini kama mahali hapa ni mahali pa baraka zako, ng'ang'ania mpaka ukutane ile baraka. Mungu anaweza kukupeleka kwenye ndoa, baada ile ndoa inapata misukosuko, lakini kama una uhakika ile ndoa ndio mahali sahihi, baki pale mpaka utapenya na utakutana na Bwana. Ndio maana Naomi na Ruth, mkwe akamwambia mwingine, ondoka nenda, akaambia sio mahali pa kwenda, hapa hapa tu. Mahali inaweza, mahali ambapo Mungu anakuwa ndio mahali penye muujiza wako. Kuna mtu anapata vizuri? Mahali ambapo Mungu anakuwa. Hatua ya mwisho kama iliyo kwenye maombi namba 4, kinachoweza kufanya mtu utambue kwamba uko kwenye agano ni neno la agano. Kila agano ina neno la agano. Musa akasema, watu wakiniuliza nijibuje? Lazima kuwa na neno la agano. Yesu alikuja na neno moja la upatanisho. Lazima kuwa na neno la agano. Mungu hawezi kufanya agano na wewe bila kukupa neno la agano. Haleluya. Nilisema hapa, Mungu akimwita mtumishi yeyote, Mungu hampi magari, Mungu hampi pesa, Mungu anampa vitu vinne. Ya kwanza, Mungu anampa neno. Kinachoweza kubadilisha maisha yako hapa ni neno. Na leo nitatamka neno juu yako. Leo nitatamka neno juu yako. Leo nitatamka neno juu yako. Namba 2, Mungu anampa nguvu. Ile nguvu za Roho Mtakatifu itasababisha neno kutimia. Namba 3, Mungu anafanya agano naye. Namba 4, Mungu anampa maono. Mtumishi yote wa Mungu ana maono. Sasa nikupe sifa 5 ya neno, alafu tuende kuomba. Sifa 5 ya neno. Ndio maana neno lolote linalotoka kwa Mungu ina sifa 5, na hiyo sifa itatendeka kwa maisha yako leo. Sifa namba 1 ya neno, neno ni Mungu. Sema neno ni Mungu. Kichukua neno ambaye tunasema theos, theos maana yake Mungu.
Ni Mungu. Kwa lugha nyingine, kama huwezi kupinga neno, huwezi kumpinga Mungu. Kama huwezi kupinga Mungu, huwezi kupinga neno. Ndio maana Biblia inasema waliwaita miungu wale waliokuwa wamejaliwa neno la Mungu. Mtu yeyote akiwa na neno ndani yake anafanyika kama Mungu kwa familia yake, kwa ukoo wako. Ndio maana Musa alipopokea neno, Mungu akamwambia Musa, ninakufanya kuwa Mungu. Na mimi natamka juu yako neno utakaopokea leo, hakuna uchawi utakaopingana nao, hakuna mamlaka itakayopingana nao, hakuna ufalme utakaopingana nao, hakuna roho itakayopingana nao, hakuna nguvu itakayopingana nao. Nasema kwa jina la Yesu. Namba mbili, neno ni roho. Neno ni roho. Unaweza kumfunga mtu, lakini huwezi kufunga roho. Unaweza kumweka mtu gerezani, lakini huwezi kuweka roho gerezani. Yusufu ndo aliweka gerezani. Neno la Yusufu ilikuwa inatembea ikulu, inaandaa mazingira, inatembea ikulu, inaandaa mazingira. Nataka nikwambie, unaweza kuwekwa ndani, lakini neno itakayotamkwa leo juu yako haiwezi kuwa gerezani kwa jina la Yesu. Neno ni roho. Neno ni roho. Yesu anasema neno niliyowaambia ni roho. Neno ni roho. Sema amen. Mtu yeyote akiwa na neno juu yake, ndio maana tunachohitaji sisi ni kuwa na neno la Bwana juu ya maisha yetu, kwa sababu neno ni roho kwa maisha yetu. Mahali wengine wanazuiliwa, wewe utapita, kwa sababu roho haina mipaka. Roho haina mipaka. Nasema roho haina mipaka. Ukiwa na neno juu yako, mahali wengine wanazuiliwa, wewe utapita salama. Ninatamka leo juu ya maisha yako, mahali wengine wanazuiliwa, utapita wewe, utapita wewe, utapita wewe, utapita kwa jina la Yesu, kwa sababu neno ni roho. Ya tatu, neno ni uzima. Leo natamka uzima kwa maisha yako. Maana mahali wengine hawaishi, utaishi wewe. Napenda Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba Herode akamkamata Yohana akamua Yohana. Kuna mtu apata vizuri? Baada ya miaka akaona vema tena, akamkamata na Petro, akamweka Petro ndani. Lakini Biblia inasema siku ile ile ambaye Petro ilibidi afe, malaika akaja mapema kumtoa Petro. Lakini ukisoma Matendo ya Mitume 12 utaona Biblia inasema kanisa ilikuwa inamwombea. Lakini naamini nguvu ya maombi. Lakini nataka nikwambie ule muujiza haikuwa maombi tu, kwa sababu Biblia inasema hata wale waliokuwa wanaomba wakati wamewaambia Petro ameachiliwa, wanasema sio Petro, ni malaika wake. Maana walikuwa wanaomba lakini hawaamini kwamba Petro anaweza kuachiliwa. Lakini kilichokomboa Petro, kuna neno lilikuwa juu yake. Siku moja Yesu kabla ya kuondoka, Yesu akamwangalia Petro akamwambia, ewe Petro, malango ya kuzimu hayatakupata wewe, malango ya kifo haitakupata wewe. Akamwambia Petro, wengine watakufa, bali wewe Petro, malango ya kuzimu haitakupata wewe. Yakobo alikuwa naye mtume, alikuwa kama Petro, lakini akawawa. Lakini Petro alikuwa na neno juu yake, malango ya kuzimu hayatakupata wewe, haitakupiga wewe. Na mimi natamka juu yako maneno nitakayotamka leo, maneno nitakayotamka leo, malango ya kuzimu haitakupiga, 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 haitakupiga. Mahali wengine wanakufa ukaishi wewe, mahali biashara wengine inakufa ikaishi yako, mahali ndoa wengine inakufa ndoa yako inaishi, ndoa yako itaishi. Ndio maana Daudi alipokuwa na neno juu yake akasema ya kwamba hata kama nitakapopita kati ya bonde la uvuli ya mauti sitaogopa chochote. Akasema vitu viwili ambao huelewi. Akasema gongo lako na fimbo lako vyanifariji. Gongo lako maana yake Hawezi kufa kabla ya wakati wake. Ninatamka kwa jina la Yesu, unifanyie vikao, unifanyie chochote, sifi kabla ya hatima yako. Ninatamka kwa jina la Yesu, ninatamka kwa jina la Yesu. Unaweza kupanga kumuua Yusufu, lakini katikati yenu atatokea mtetezi wangu. Unaweza kupanga Yusufu afe, lakini utamkuta Yusufu ikulu. Mtu aliye na neno juu yake, mtu aliye na neno juu yake, utamkuta mahali ambapo hakumwacha. Ninatamka juu yako, ninatamka juu yako. Wamekuacha gerezani, watakukuta ikulu. Walikuacha gerezani, watakukuta ikulu. Walikuacha gerezani, watakukuta ikulu kwa jina la Yesu. Pokea neema hii. Walikuacha gerezani, watakukuta ikulu. Ninayo neno mchana wa leo, ninayo neno mchana wa leo. Jinsi ninavyomaliza semina hii, nimekuja kusema maneno haya nitakaowaambia leo ni roho tena ni uzima. Maana yake kama ni roho haizuilii popote, haizuilii popote, hautazuiliwa tena, hautazuiliwa tena. Ndio maana Mungu akamwambia Yoshua, hakuna atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Wewe ni wa kupita pita tu, hakuna atakayeweza kusimama mbele yako. Neno ni roho tena ni uzima. Maana yake mahali wengine wanakufa ukaishi wewe. Nasema ukaishi wewe, nasema ukaishi wewe, nasema utaishi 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 wewe. Siku moja nikiwa na rafiki yangu mmoja ameshafariki, huyo baba alikuwa mfanyabiashara sehemu moja kubwa inaitwa Kanada. Tukaenda kuhubiri. Nilipoenda kuhubiri mji ule, yule mji hata umeme ulikuwa hakuna, lakini ilikuwa na neno juu yao. Usiku fulani tuliitwa na mkuu wa mkoa kwenda kunywa chakula, kula chakula ya jioni nyumbani kwake. Tunatoka kwa mkuu wa mkoa saa 4 ya usiku, mimi na rafiki yangu tunaanza kurudi. Tulipokuwa tunarudi, tukafika mahali giza, ilikuwa tupite kwenye shule alafu ndo unafika kwenye nyumba tulikuwa tunakaa. Tulipotaka wakati tunakuja gizani gizani, nikaona wanajeshi na silaha. Nikamwambia rafiki yangu pale tunapotaka kwenda na wanajeshi tupite upande huu. Kumbe walikuwa wameshatuona, wakageukia upande mwingine. Wakaja pale wakatuzuia. Akamwambia mnaenda wapi? Tukajaribu kujitetea, tunaomba tupeni kahawa. Bwana pwezi kaambia tuna chochote, si wachungaji. Saa hizi muda huu unaenda moja kwa moja, kuna mbele yangu kuna kanisa ilikuwa wanaimba wanamkesha. Wewe Bwana kaambia tunaenda pale, tunamkesha pale kanisa. Bwana pwezi tunaomba tupe. Nikamwambia labda mje asubuhi, tukimaliza mkesha nitawapa akili zaidi ya tu. Wakatubishana pale, baadaye wakatuacha tukaondoka. Tukaenda kama nataka kuingia kanisani pale, kumbe bidi tuingie hata tutoke baadaye, tukapitiliza tukaingia kwenye mtaa, tukaingia, tujue walikuwa wanatufuatilia hatujui. Saa 7 usiku mlango wetu ulikuwa ya mbao tu ya kawaida, tukasikia fungua mlango, fungua mlango. Wote wakaanza kutetemeka, huyo mama na watoto wake na baba. Mama akanisaidia hata akanisaidia mara hata 100 kwa dakika moja. Watu wanatetemeka. Tuwafungulie tu, nikaambia hapa hawataingia. Mlango ni ambao tu ya kawaida. Wanapiga. Sasa nyuma yetu ilikuwa na makaburi. Wakaambia tukiingia wenyewe tunawaua, tunawatupa makaburi. Nikaambia yule baba na mke wake, akamwambia msifungue hapa, hawaingii. Walipiga mlango mpaka saa 9, mlango haifunguki. Mlango uliotufuata kuna wanandoa ndio walitoka kwenye harusi, ndio wamekuja mume na mke na zawadi zao na vitu vyao. Walipopiga tu mlango ukafunguka, wakapiga mke na mume karibu wafe, wakabeba kila kitu, pesa zaidi ya dola 600, wakachukua zote, wakawasha magari, wakaondoka.
Ndio sasa utaona moyo wa wanadamu jinsi ilivyo. Gari ilivyowasha wakaondoka, ndio watu wanatoka na mapanga. Wako wapi? Kila mtu anafungua mlango wake anatoka. Wako wapi? Toka saa 7 mpaka saa 9 watu wanapiga kelele, hakuna aliyetoka. Waliposikia magari imeondoka wakachungulia, imeondoka, ndio wanatoka na mapanga, kila mmoja kwenye mlango wake. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Lakini niliwaambia hapa hawataingia, hawakuingia. Nataka nikwambie neno ni uzima. Neno ni uzima. Neno ni uzima. Ninatamka leo juu ya biashara yako, ya wengine itakufa, ya wengine itafilisika, lakini biashara yako kuanzia leo naipandisha kwa jina la Yesu, naipandisha kwa jina la Yesu, naipandisha kwa jina la Yesu, naipandisha kwa jina, naipandisha kwa jina la Yesu. Leo naongea na watu wazito hapa. Leo naongea na watu wakubwa hapa. Leo naongea na wafanyabiashara wakubwa hapa. Leo naongea na watu ambao jina lao litatajwa hata kwa matv makubwa duniani. Wengine wapo hapa. Nasema naongea na watu leo ambao majina yao itatajwa mpaka kwenye matv makubwa duniani. Naongea na watu walioinuliwa. Naongea na watu waliobarikiwa. Naongea na watu ambao watahesabu pesa mpaka watashindwa amount, watakumbuka wakumbuke tena. Ninaongea na watu mahali hapa. Nasema neno ni uzima. Leo natamka uzima kwa maisha yako. Natamka uzima kwa maisha yako. Natamka uzima kwa maisha yako. Naongelea ndoa iliyo karibu kufa, ikaishi tena, ikaishi tena, ikaishi tena. Biashara inayotaka kufa ikaishi tena. Nasema utaishi tena. Nasema utaishi tena. Ninakutamkia kwa jina la Yesu, wewe hutakufa bali utaishi. Ndoa yako haitakufa bali utaishi. Ninatamka kwa jina la Yesu. Ninatamka kwa jina la Yesu. Ninatamka kwa jina la Yesu. Jinsi tunapomaliza hiyo semina, uanze kuishi sasa. Kiuchumi ukaishi, kwenye ndoa ukaishi, kwenye biashara ukaishi, kwenye mafanikio ukaishi. Nasema kwenye kazi yako ukaishi. Ninatamka kwa jina la Yesu. Ninatamka kwa jina la Yesu. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Iwe hivyo kwa maisha kwa jina la Yesu. Kari ya bosakaya. Mekeria na ya bosakaya. Kuna nuru imefunika maisha yako. Pokea neema hii, pokea neema hii, pokea neema hii. Pokea kwa jina la Yesu. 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 Kuna malaika naona karibu na wewe. Kuna jambo linatokea. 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 Anga imeshabadilishwa. Mwingine hajanielewa. Anga imeshabadilishwa. Nasema anga imeshabadilishwa. Nasema tena anga imeshabadilishwa. Nasema tena anga imeshabadilishwa. Anga imeshabadilishwa. Kuna watu wanapaa. Anga imeshabadilishwa. Anga imeshabadilishwa. Rekebayanda na bakuri ya basi. Sifa nne ya neno. Neno ni mbegu. Mbegu yoyote unayopanda itavuna tu, itakuwa tu. Ndio maana Yesu anasema maneno yangu hainirudii mpaka itimize ilichokuja kufanya, kwa sababu ni mbegu. Ndio maana nabii akasema kesho mtakula vitu vitashuka bei. Akaenda kutafuta wenye ukoma wanne, Mungu akawatumia. Natamka juu yako leo, kila mbegu ya neno itakayoachiliwa juu yako leo, ukitoka hapa uanze kuishi ile neno kuanza kutoka kwa maisha yako. Lile neno anze kuonekana kwa maisha yako. Lile neno anze kuachiliwa kwa maisha yako. Lile neno anze kuachiliwa kwa maisha yako. Maneno yanayotamka dakika hii, nabadilisha historia ya mtu mmoja, nabadilisha maisha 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 ya mtu mmoja. Haijalishi babu yako alisema nimekuja kama kuhani kuongea kwa maisha yako. Haijalishi wazazi wako walisema nimekuja kama kuhani kuongea na maisha yako. Ninatamka dakika hii, ikiwa kuna Yeyote alisimama katikati yako na neno lako, katikati yako na neno lako, ili usiweze kuishi neno, ninatamka kwa jina la Yesu, ataanguka leo kwa jina la Yesu. Nasema ataanguka leo kwa jina la Yesu. Nasema ataanguka leo. Ukiwa na neno juu yako, wakati wengine watatumia nguvu, wewe mkono wa Bwana itakuwa juu yako, utapaa. Nasema utapaa. Akaba akachukua makali ya moto akatangulia. Haijalishi wamekutangulia, wewe mkono wa Bwana itakuwa juu yako, utafika kabla yao, utafika kabla yao, utafika kabla yao. Ninatamka mchana wa leo, historia yako ibadilike, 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 historia yako ibadilike. Ninatamka, ninatamka, historia yako ibadilike. Rekayanda ya bakuri ya baseki yandabo shika ya masekele boshika. Kuna kitu inatendeka kwenye ulimwengu wa kiroho. Kuna kitu inatendeka kwenye ulimwengu wa kiroho. Kuna jambo linatendeka kwenye ulimwengu wa kiroho. Ninapoongea maneno haya, kuna watu wasiopungua watano pale tu umekaa, naona kuna mkono.